Rais wa Argentina atangaza kwamba taifa lake limejiondoa katika Shirikisho la Afya Ulimwenguni, kitendo ambacho kimetajwa katika mitandao ya kijamii ya kwamba ni moja miongoni mwa mataifa ambayo kwa sasa tayari yanaonekana kufuata nyayo za rais wa Marekani Donald Trump baada ya kutangaza kujiondoa katika shirikisho hilo la afya ulimwenguni, baada ya kutangaza kufuta msaada ambao Marekani ilikuwa ikitoa katika shirikisho hilo na kufahamisha kwamba Marekani pia inajiondoa katika shirikisho hilo. Argentina imetajwa kwamba inafuata nyayo za rais wa Marekani kwa lengo la kuonyesha msimamo wa Argentina ya kwamba unaunga mkono kile ambacho Marekani aidha Rais Trump ameweka katika ajenda zake. Jambo lingine ambalo linatajwa kwamba Argentina imefuata nyayo ya Marekani ni kuweza kupiga marufuku kutoa msaada wa kiafya kwa watu ambao walibadilisha jinsia zao. Kufuatia maamuzi hayo ya Argentina katika mitandao ya kijamii, inatajwa kwamba ingekuwa ni taifa katika ulimwengu wa tatu limefanya hivyo, aidha limechukua maamuzi kama hayo, basi taifa hilo lingeweza kukemewa vikali. Utakumbuka kwamba serikali ya Ghana na ile ya Uganda zilichukua maamuzi ya kupiga marufuku ndoa za watu wa jinsia moja. Mataifa hayo yameweza kuwekewa vikwazo vya kimataifa, na mitazamo hiyo imepewa jibu na kufahamishwa ya kwamba katika mataifa hayo ikiwa ni Marekani na Argentina, watu ambao wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja ni watu ambao wana uhuru wa kuishi kama raia wengine katika mataifa hayo, ili hali katika mataifa haya ambayo yanatajwa katika ulimwengu wa tatu ni mataifa ambayo yanatajwa kwamba mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja hana haki hata ya kuweza kuishi. Na ndio maana rais wa Marekani hakuweza kuzungumza kuhusu kitendo kama hicho na kufahamisha kwamba serikali yake haitotambua jinsia nyingine isipokuwa jinsia mbili tu pekee, huku mataifa mengine yakipongeza uamuzi huo bila ya kutazama kwa kina ni kitu gani ambacho kinakusudiwa. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu maamuzi ya Argentina kufuata nyayo Marekani kwa kuweza kujiondoa katika Shirikisho la Afya Ulimwenguni? Tuachie mtazamo wako.